Mkuu wa Mkoa wa Morogoro Martin Shigela ametoa saa 24 kwa Jeshi la Polisi Mkoani Morogoro kumtafuta mara moja na kumkamata mwenyekiti wa kitongoji cha Mkuyuni kata ya Chisano wilayani Kilombero Kassim Mlawa kwa tuhuma za kuwadhalilisha wananchi ikiwemo kuwapiga na kuwatapeli mashamba vikongwe kwa kutumia mamlaka yake. Shigela amesema kamwe serikali haitafumbia macho baadhi ya viongozi wanaoendelea kutumia mamlaka yao vibaya kwa kuwanyanyasa wananchi hususan wa hali ya chini.
Mimi nikaambiwa na Mlawa, wewe utatoa 300,000 ili shamba lako lisinyang'anywa. Akamtuma mtu, akamtuma John Mbumeo, akaja kwangu, ametuma nije nichukue 300,000. Nikamwambia mimi hizo hela sina. Nikamwambia wewe John, sina mwenzio, nina 50 tu. Akasema nipe hiyo hiyo. Nikampa 50.
Mlawa ndio mkuu wa wilaya kule Mkuyuni ukienda, Mlawa ndio mkuu wa mkoa Mkuyuni, Mlawa ndio mbunge Mkuyuni, Mlawa ndio mwenyekiti wa yaani nafasi zote za serikali ziko kwa Mlawa.
Wale wote waliopewa ardhi kinyemela na Mlawa tunawafuta wote, tutakuja kugawa kwa wananchi sawa. Awe mkuu wa mkoa kama mimi alipewa, ndo mwisho wake. Awe mkuu wa wilaya alipelekewa ardhi pale, ndo mwisho wake. Awe mbunge alipewa ardhi, ndo mwisho wake. Awe si mtemizi nani, si wa nani wa wapi, maadamu Mlawa amegawa kwa kujipendelea, kupendelea watu wake ajilinde, ndio kiama chake kimefika. Kwa hiyo RPC ile nimekukabidhi na nitaifuatilia kwa karibu.
Huyu Mlawa kwanza, kama yuko sehemu yoyote ananisikia, yani atangulie kituo cha polisi. Hatuwezi kuwa na mtu anayewafanya wananchi waishi kwa hofu. Hii ni serikali ya awamu ya sita, haina mchezo. OCD uko hapa, mkuu wa upelelezi wa wilaya uko hapa, mkuu wa kituo uko hapa. Kabla ya kesho asubuhi awe ndani.